Tunakushukuru sana, umetembelea mabanda ya wasanii, pengine umezunguka kuanzia mabanda, kuanzia hapa kwenye banda la BASATA umekwenda mpaka kwa wasanii wengine wote hapa kwenye tenti la wasanii ya Meet Your Star. Pengine umeonaje, maoni yako nini? Umeona kitu gani hapa?
Kwanza nakushukuru sana mtangazaji. Sabasaba ya mwaka huu pamoja na changamoto ya corona na hasa watu kukusanyiko, lakini bado maonesho haya naona yanaenda kufana, kwa sababu leo ni siku kabla ya ufunguzi, kwa maana ufunguzi kesho, ambapo tutakuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango ambaye anakuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilichokiona, kwanza wasanii wanajituma, wanafanya kazi nyingi, si za usanii tu, lakini pia wamejiingiza kwenye biashara, lakini na uzalishaji katika baadhi ya bidhaa kwenye viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ambacho mimi naona, na hasa kwa vijana ambao wengi tunalalamika ajira, nadhani ajira zipo kuanzia kwenye usanii, lakini biashara, lakini na uzalishaji wa bidhaa hasa zinazotokana na chakula, uchakataji wa mazao chakula. Tunaona wanazalisha vyakula pale, juisi, vyakula na kadhalika. Haya yote ni fursa ambazo vijana watakazozitumia badala ya kukaa kulalamika kwamba hakuna fursa katika nchi ya Tanzania. Na mazingira ya kufanya biashara kwa mazuri. Wizara ya Viwanda na Biashara iko tayari kusaidia wafanyabiashara. Kwanza nilikuwa naangalia kwenye bidhaa nyingi, wengi wanajitahidi kuwa na nembo ya ubora. Tunao shirika letu la viwango TBS, Tanzania Bureau of Standards, ambao wenyewe wana certify, wanathibitisha ubora wa bidhaa nyingi hasa kwenye vyakula. Na niwaombe, nimeona wasanii wengi wako kwenye kuchakata vyakula, wathibitishe, wapate uthibitisho wa nembo ya ubora TBS, ili tuwe na uhakika tunapokula vyakula hivi au tunawauzia watu wengine, na baadaye tunaweza kuuza nje, kwa sababu kama juisi zinatengenezwa mzuri. Nimeona pale kwa dada nani pale Bakari, yule wa Cloud Safe Home anazalisha vizuri, maana yake unaweza kuzalisha hata kuuza nje. Kwa hiyo tukishakuwa na nembo ya ubora, maana tayari sasa kuweza kuuza katika masoko ya Afrika, lakini hata nchi zingine. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawatakia kila laheri, tumalize salama, tufanye vizuri. Naamini hii ni sehemu ya kutangaza, ni sehemu ya kujitangaza, ni fursa ya kutangaza bidhaa zetu ndani ya nchi, lakini Afrika Mashariki, lakini na nje ya nchi, kwa maana ya nje ya jumuiya yetu ya Afrika.
Hii idea ya kuwachukua wasanii wakaonyesha kazi ambazo wanazifanya nje ya sanaa, pengine mheshimiwa unaizungumziaje?
Hakika maonesho ya mwaka huu ni ya mfano, na hili nadhani tuchukue mfano huu wa kuwakusanya wafanyabiashara au watu wa tasnia inayofanana kama hii ya wasanii kukaa sehemu moja, ili hata unapopata changamoto zao ni rahisi kuwahudumia kwa weledi zaidi, kwa sababu wanakuwa katika cluster, katika kongane moja, ambapo ni rahisi sasa kuwahudumia changamoto zinazofanana badala ya kila mtu kuwa mmoja maeneo tofauti. Hili nawapongeza sana waandaaji wa maonesho mwaka huu, lakini wasanii Zamaradi Mtetema ambaye ndiye ameandaa hii, lakini pia na TanTrade kwamba sasa wawasaidie pamoja na changamoto ndogo ndogo, wawasaidie ili waweze kuboresha zaidi na hasa miaka ijayo.